Pokea taarifa ya habari kutoka shirika la DW, ambapo ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.
Inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hivi sasa ni saa 12 kamili hapo Afrika Mashariki na hapa Ujerumani ni saa 11 kamili alfajiri. Hujambo msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umeamka salama. Karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia kutoka hapa DW Kiswahili, mimi ni Zainab Aziz.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou kujiuzulu na serikali yake baada ya kuondolewa na bunge katika kura ya imani. Watu wawili wauawa na wengine 16 kujeruhiwa Donetsk. Na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akutana na rais wa mamlaka ya ndani ya Wapalestina Mahmoud Abbas jijini London. Habari kamili. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron leo atakubali kujiuzulu kwa waziri mkuu Francois Bayrou baada ya serikali yake kukataliwa katika kura ya imani. Macron yuko mbioni kutafuta waziri mkuu wa saba kujaza pengo lililojitokeza kuepusha mgogoro mpya wa kisiasa Ufaransa baada ya hapo jana Bayrou kupoteza kura ya imani aliyoitisha yeye mwenyewe. Matokeo ya kura iliyopigwa jana katika bunge la kitaifa yanaonyesha wabunge 364 walipiga kura kusema hawana imani na serikali, huku 194 pekee wakisema wana imani nayo. Macron atakutana na Bayrou leo Jumanne kukubali kujiuzulu kwa serikali yake. Kiev. Raia wapatao wawili wameuliwa na wengine 16 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya droni na makombora ya Ukraine katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi ya Donetsk jana Jumatatu. Jumba la makazi la orofa 9 katika mji wa kiviwanda wa Makiivka kaskazini mwa Donetsk lililengwa na droni, huku video katika mtandao wa kijamii ikionyesha mashambulizi mazito ya makombora pamoja na shambulizi moja lililolenga kiwanda cha zamani cha kutengenezea mfumo wa ufuatiliaji ya usalama wa anga mjini Donetsk. Kituo kidogo karibu na mji wa Makiivka pia kimelengwa. Mashirika ya habari ya Urusi yamewanukuu maafisa wa usalama katika maeneo yanayokaliwa wakisema droni kiasi 20 zimetumiwa katika mashambulizi mawili na vikosi vya ulinzi wa anga vimeingia kazini. Wamesema milipuko imesikika mjini Donetsk na anga la mji limegubikwa na moshi mzito. Damascus. Mashambulizi ya kutokea angani ya Israel yameyalenga maeneo ya katikati na magharibi mwa miji ya Syria ya Homs na Latakia Jumatatu jioni. Taarifa hiyo imeripotiwa na shirika la habari la serikali ya Syria Sana. Shirika linalofuatilia masuala ya haki za binadamu la Syria lenye makao yake jijini London nchini Uingereza limeripoti kwamba mashambulizi ya Israel karibu na Homs yalilenga kambi ya jeshi kusini mwa mji huo. Israel haijathibitisha shambulizi hilo, lakini waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Israel Katz amesema vikosi vinafanya operesheni mchana na usiku kila inapohitajika kwa usalama wa nchi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amemkaribisha rais wa mamlaka ya ndani ya Wapalestina Mahmoud Abbas katika makazi yake jijini London, huku serikali ya Uingereza ikipiga hatua kuelekea kulitambua dola la Palestina. Abbas ameipongeza ahadi ya Starmer ya kuitambua Palestina kabla ya kufanyika mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York baadaye mwezi huu, ikiwa Israel haitabadili mkondo wa mambo.
Viongozi hao wawili wamekubaliana hakutakuwa na jukumu lolote kwa kundi la Hamas katika utawala wa siku za usoni wa Palestina. Pia wamejadiliana juu ya hali isiyovumilika katika ukanda wa Gaza, huku Starmer akisisitiza umuhimu wa suluhisho la haraka kufikisha mwisho mateso na njaa kwa kuanzia na usitishaji vita, kuachiwa kwa mateka na kuongeza kwa kiwango kikubwa misaada ya kibinadamu. The Hague. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC imeahirisha kusikilizwa kwa kesi ya uhalifu inayomkabili rais wa zamani wa Ufilipino Rodrigo Duterte hadi tarehe mpya itakapotangazwa, huku majaji wakitathmini hali yake ya afya kuweza kushiriki. Duterte alipangiwa afike katika mahakama ya ICC mnamo Septemba 23 kusikiliza mashtaka kuhusu kampeni yake ya miaka kadhaa dhidi ya watumiaji na walanguzi wa dawa za kulevya ambayo mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema iliwaua maelfu. Lakini mahakama imeamua kuahirisha mpaka itakapoamua kuhusu hoja ya utetezi kwamba kiongozi huyo mzee mwenye umri wa miaka 80 hayuko katika hali nzuri kiafya kuweza kujibu mashtaka na hafai kushtakiwa. Jopo la majaji watatu limegawanyika kuhusu uamuzi huo, huku jaji mmoja akipinga. Na hatimaye Oslo, waziri mkuu wa chama cha Leba nchini Norway Jonas Støre ameshinda uchaguzi. Mwisho wa habari.
DW Dunia Yetu.
Asante sana Josephat Charo katika hatua hiyo. Basi nazidi kusonga mbele wakati ambapo tunaelekea kwenye ripoti za uandishi wa habari na vilevile uchambuzi, ambapo na kurejesha kwenye studio za DW Bonn.
Msikilizaji, kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi, na tuliokuandalia leo hii ni pamoja na hali ya kisiasa ya nchini Ufaransa ambako waziri mkuu wa nchi hiyo akabiliwa na kura ya kutokuwa na imani na serikali yake bungeni. Watu 18 akiwemo katibu mwenezi wa baraza la vijana taifa wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema nchini Tanzania washikiliwa na polisi mkoani Kilimanjaro. Na bwawa kubwa la umeme kwenye mto Nile litazinduliwa hii leo Jumanne huko nchini Ethiopia. Na kusihi usibanduke msikilizaji, baki nami hadi tamati. Naam, tuanze na hali ya kisiasa ya nchini Ufaransa ambako mpasuko mkubwa unalinyemelea taifa hilo la pili lenye nguvu kubwa kwenye Umoja wa Ulaya baada ya waziri mkuu Francois Bayrou kukabiliwa na kura ya kutokuwa na imani na serikali yake bungeni jioni ya jana. Mwenzangu Josephat Charo amefuatilia matukio hayo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Bunge la Ufaransa limeiondoa madarakani serikali ya waziri mkuu Francois Bayrou baada ya kukaa madarakani kwa miezi 9 pekee na kumwacha rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiharakisha kutafuta mrithi anayefaa katika siku zijazo. Bayrou aliwafumbia macho hata washirika wake kwa kuitisha kura ya imani kuutafutia ufumbuzi mzozo wa muda mrefu kuhusu bajeti yake ya kubana matumizi ambayo ililenga karibu euro bilioni 44 za kuokoa gharama ili kupunguza mrundikano wa deni la Ufaransa. Katika kura iliyopigwa katika bunge la taifa, wabunge 364 walipiga kura kuunga mkono hoja kwamba hawana imani na serikali, huku 194 pekee wakisema wana imani na serikali. Spika wa bunge Yael Braun-Pivet alisema kulingana na ibara ya 50 ya katiba, waziri mkuu lazima awasilishe barua ya kujiuzulu kwake. Bayrou amekuwa waziri mkuu wa kwanza katika historia ya Ufaransa ya miaka ya karibuni kuondolewa madarakani kwa kura ya imani badala ya kura ya kutokuwa na imani naye. Rais Emmanuel Macron amezingatia matokeo na kusema atamtaja waziri mkuu mpya katika siku zijazo na kufikisha mwisho uvumi uliobaki kwamba rais badala yake anaweza kuitisha uchaguzi wa mapema. Macron atakutana na Bayrou leo Jumanne kukubali kujiuzulu kwa serikali yake. Bayrou ni waziri mkuu wa sita chini ya Macron tangu kuchaguliwa kwake mnamo mwaka 2017, lakini ni watano tangu mwaka wa 2022. Kuondolewa kwa Bayrou kuna mwacha mkuu huyo wa taifa la Ufaransa na mtihani mpya wa ndani ya nchi unaomuumiza kichwa katika wakati anapoongoza juhudi za kidiplomasia kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Macron sasa anakabiliwa na moja ya maamuzi muhimu zaidi ya urais wake juu ya nani wa kumteua kama waziri mkuu wa saba wa mamlaka ambayo yanazidi kuwa magumu. Chama cha Kisoshalisti PS kimeelezea utayari wa kuongoza serikali mpya, lakini haijafahamika ikiwa utawala kama huo unaoongozwa na mwanasiasa kama vile kiongozi wa chama hicho Olivier Faure unaweza kudumu. Mawaziri vigogo wa baraza la mawaziri wa vyama vya mrengo wa kulia kama vile waziri wa sheria Gerald Darmanin wanaaminiwa na Macron, lakini wana hatari ya kupigwa kura na kutolewa na wabunge wa vyama vya mrengo wa kushoto. Wanasiasa wa haiba ya chini ambao wanaweza kupata maafikiano ya wanasiasa wa vyama vya mrengo wa kati na kushoto ni pamoja na waziri wa afya Catherine Vautrin au waziri wa fedha Eric Lombard. Kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na shirika la Odoxa Backbone, asilimia 64 ya Wafaransa wanataka Macron ajiuzulu badala ya kumtaja waziri mkuu mpya, hatua ambayo ameifutilia mbali.
Shukran sana Josephat Charo. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania limethibitisha kuwashikilia watu 18 akiwemo katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Felius Kinimi kwa tuhuma za kufanya mikusanyiko kinyume na sheria na kuhamasisha vurugu. Taarifa hizo zimetolewa kufuatia baadhi ya wafuasi wa Chadema kuwa katika ziara ya kutembelea familia za wahanga waliopotea bila kujulikana walipo mpaka sasa, kama njia yao ya kuadhimisha kile wanachokiita siku ya mashujaa ambayo ilifanyika Septemba 7 mwaka huu. Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa imeeleza kwamba tukio hilo limetokea siku ya Septemba 6 mwaka huu eneo la Sambarai, Kibosho, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania. Jeshi la polisi linasema limekuwa likifuatilia kwa karibu na kukusanya ushahidi wa kile kinachodaiwa kwamba vitendo vya kinyume cha sheria vinavyofanywa na wafuasi wa chama hicho. Japo taarifa ya jeshi la polisi haikubainisha kwa kina vitendo hivyo, bali imeeleza kwamba jeshi hilo linaendelea na utaratibu wa kuwahoji watuhumiwa ili taarifa za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini kwa upande wao viongozi wa Chadema wanasema viongozi na wafuasi wao wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mpaka sasa walikamatwa wakiwa katika chombo cha usafiri wa umma wakati wanakwenda kusalimia familia ya Deusdedith Ntisoka, miongoni mwa wanaharakati na wanachama vijana wa chama hicho waliotoweka tangu mwezi Agasti mwaka jana 2024. Elias Stefano Mungure ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Arusha, ameiambia DW kwamba
Jumla ya wote walikuwa ni vijana 18 ambao walikuwa kwenye haisi ya abiria ikiwa wanakwenda kumsalimia bibi yake na soka, kwa sababu chama chetu kimekuwa kwenye wiki ya mashujaa ambako jeshi la polisi walikwenda kuwazuia njiani na kuwashusha kwenye gari la abiria kabisa, na baadaye kusingizia ni mkusanyiko ambao hukuwa halali wakati haikuwa kweli. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tunataka kueleza Wanaarusha, hatutarudi nyuma, tutaendelea kuenzi watu wetu wote ambao wamekuwa wakipigania taifa hili, ambao wamekuwa wakiona rasilimali za Tanzania especially Tanganyika zinatumika isivyo halali.
mbali na hilo, chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania kimeripoti kukamatwa kwa viongozi wake wa baraza la wazee kanda ya kaskazini walipokuwa wakiendelea na maadhimisho ya kuwaenzi mashujaa wa chama hicho. Mwenyekiti wa baraza la wazee kutoka chama hicho Leonard Mao alikamatwa na polisi wakati wakiadhimisha siku ya mashujaa kwa kumkumbuka kiongozi wao mkuu, mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Lissu, ambaye alipigwa risasi mwaka 2017 na kwa sasa akiwa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini.
Kudhalilishwa kwa kiongozi wetu shujaa, tunasema huyu mtu anatakiwa uhaini. Uhaini, uhaini gani amefanya?
Sasa sisi ni maafisa wa polisi, tumeagizwa ujue kama una kibali ya hichi unachokifanya, kama una unahitajika pale kituoni.
Ndio.
Sawa.
Hapa huwa ni
Yaani hiki kitu hapana, hairuhusiwi.
hapa huwa tuna kwa siasa mpaka.
Kampeni zimezinduliwa. Haya basi tunakuhitaji pale.
Maadhimisho ya siku ya mashujaa ni siku ya kumbukumbu ya kuwaenzi mashujaa wote waliopoteza maisha ama kutoa mchango wao mkubwa katika kupigania uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 na mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Lakini Chadema imeamua kutumia wiki nzima iliyopita kuelekea siku hiyo ili kuwakumbuka waliopoteza maisha katika mapambano ya kupigania haki nchini Tanzania, waliopigwa na kuteswa, pamoja na wale ambao wamepotea na kutojulikana walipo hadi sasa. Mashirika ya Haki za binadamu yamerekodi angalau watu 80 ambao taarifa zao hazifahamiki tangu walipotoweka katika mazingira ya kutatanisha ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Msikilizaji, sasa tuelekee huko nchini Ethiopia ambako bwawa kubwa la umeme kwenye mto Nile litazinduliwa leo hii Jumanne. Linatarajiwa kuchangia pakubwa katika uchumi na kuongeza maradufu uzalishaji wa umeme katika nchi ambayo karibu nusu ya idadi yake ya watu hawana huduma za umeme. Mwenzangu Tatu Karema na maelezo zaidi.
Mradi wa bwawa hilo uitwao Grand Ethiopian Renaissance GERD unatajwa kuwa mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme unaotokana na maji barani Afrika. Bwawa hilo la thamani ya dola bilioni 4 lina ukubwa wa takriban kilomita 2 kuvuka mto Blue Nile karibu na mpaka wa Sudan, na linatarajiwa hatimaye kuwa na uwezo wa kuchukua maji yenye mita za ujazo bilioni 74 pamoja na kuzalisha megawati 5,000 za umeme, hii ikiwa mara mbili ya uwezo wa sasa wa Ethiopia, kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia za mwaka 2023. Katika taifa hilo la pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika, asilimia 45 ya wakazi milioni 130 hawana umeme na karibu theluthi moja ya watu wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Tayari takriban asilimia 97 ya umeme unaozalishwa nchini Ethiopia, nchi yenye maziwa mengi, unatokana na vyanzo vya maji. Wataalam wanasema bwawa hilo kubwa pia litawezesha maendeleo makubwa ya kiuchumi hasa katika mji mkuu Addis Ababa, ambako wengi wanategemea majenereta ya dizeli kutokana na kukatika mara kwa mara kwa umeme. Samson Berhan, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi aliyeko nchini Ethiopia, anasema bwawa hilo lina umuhimu mkubwa wa taifa hilo la pembe Afrika, sio tu katika upatikanaji wa umeme kwa wananchi wa kawaida, bali pia kuvipiga jeki viwanda vilivyokuwa vinazalisha chini ya uwezo wao kutokana na kukatika kwa umeme. Mchambuzi mwingine mjini Addis Ababa, Tigabu Atalo, anasema bwawa hilo linatarajiwa kuleta mabadiliko katika sekta ya nishati. Pia ameongeza kuwa anatarajia kuibuka kwa miji mipya katika maeneo hayo. Wiki hii Waziri Mkuu Abiy Ahmed wa Ethiopia alikadiria kwamba mradi wa GERD utaongeza dola bilioni 1 kwenye uchumi wa Ethiopia kila mwaka. Bwawa hilo pia linatarajiwa kusaidia kutatua hali ya ukosefu wa fedha za kigeni inayosababishwa kwa kiasi fulani na udhibiti mkubwa wa uchumi wake unaoendeshwa na serikali. Bahen anasema kwa kuwa gridi ya umeme huo itafika hadi Tanzania na kwa kuwa kumekuwa na ongezeko la mahitaji ya umeme katika Afrika Mashariki, bwawa hilo litazalisha fedha nyingi za kigeni. Changamoto za kuagiza mafuta pia ni sehemu ya sababu iliyofanya Ethiopia mwaka jana kupiga marufuku uagizaji wa magari ya petroli na dizeli kwa lengo la kubadilisha takriban magari hayo yote na yale yanayotumia umeme ifikapo mwaka 2030. Atalo anasema magari yanayotumia umeme yanatarajiwa kutumia kiasi kikubwa cha nguvu za umeme wakati idadi yake itakapoongezeka, na GERD itawezesha kufanyika kwa hilo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA Rafael Grossi amesema muda unazidi kuyoyoma katika mazungumzo kati ya shirika hilo na Iran kuhusu namna ya kurejesha kikamilifu ukaguzi wa nyuklia katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini bado ana matumaini kwamba mazungumzo hayo yatamalizika ndani ya siku chache zijazo. Hawa Bihoga na taarifa kamili.
Shirika la IAEA halijapata ruhusa ya kufikia vituo muhimu vya nyuklia vya Iran tangu Marekani na Israeli ziliposhambulia mwezi Juni. Kufuatia mashambulizi hayo, Iran ilipitisha sheria inayositisha ushirikiano wake na IAEA, ikieleza kuwa ukaguzi wowote lazima uidhinishwe na Baraza Kuu la Usalama la Iran. Kwa sasa IAEA na Iran zinaendelea na mazungumzo kuhusu taratibu za kurejesha ukaguzi kamili. Hata hivyo, Grossi anasisitiza kuwa hali hiyo haiondoi wajibu wa Iran kuruhusu hatua za uthibitishaji kama vile ukaguzi, kwa kuwa ni mwanachama wa mkataba wa kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia NPT.
Progress has been made
Kuna maendeleo yaliyopatikana na ni matumaini yangu ya dhati kwamba ndani ya siku chache zijazo itawezekana kufikia hitimisho la mafanikio katika mazungumzo haya ili kuwezesha kurejewa kikamilifu kwa kazi yetu ya lazima na Iran.
of our indispensable work with Iran.
Grossi ameongeza kuwa utekelezaji kamili wa haki na wajibu wa IAEA na Iran chini ya makubaliano ya ulinzi wa NPT ni muhimu sana katika kufungua njia ya maboresho ya kweli ya hali jumla. Ametilia mkazo kuwa bado kuna muda, ingawa si mwingi, lakini unatosha ikiwa kuna nia njema na hisia ya uwajibikaji. Mazungumzo hayo yanafanyika huku mataifa matatu makuu ya Ulaya, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, yanayojulikana kama E3 yakianzisha rasmi mchakato wa siku 30 mnamo Agosti 28 wa kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Vikwazo hivyo viliondolewa chini ya makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 baina ya Iran na mataifa makubwa ambayo yalivunjika baada ya Rais Donald Trump kuiondoa Marekani kutoka kwenye makubaliano hayo mwaka 2018. Mataifa ya E3 yamesema yataendelea na mchakato wa kurejesha vikwazo endapo ukaguzi wa IAEA hautaanza tena kikamilifu nchini Iran na ikiwa Tehran haitatoa maelezo kuhusu akiba yake kubwa ya madini ya urani yenye kiwango cha juu cha urutubishaji karibu na silaha wala kuanza tena mazungumzo ya nyuklia na Marekani. Iran imekuwa ikiishutumu IAEA, mataifa ya Ulaya na Marekani kwa kile inachosema kutumika kwao kwa maslahi ya Israeli dhidi ya taifa hilo la Kiislamu.
Shukran. Huyo alikuwa mwenzangu Hawa Bihoga. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC inatarajiwa kuwasilisha ushahidi dhidi ya kiongozi wa kundi la waasi la Lords Resistance Army nchini Uganda, Joseph Kony. Hata hivyo, kesi ya Kony inasikilizwa kwa kupokea ushahidi bila ya mtuhumiwa kuwepo mahakamani. Thelma Mwadzaya na taarifa kamili.
Kony anaandamwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita yakiwemo mauaji, ubakaji na utumwa wa kingono. Anadaiwa kuongoza harakati za kikatili za LRA zilizoitisha kaskazini mwa Uganda kwa miongo kadhaa. Kulingana na wachambuzi, kuendelea na kesi bila kumkamata Kony ni jaribio la kuona kama kesi za aina hii zinaweza kutumika pia kuwaandama watuhumiwa wengine walioko nje ya mamlaka ya ICC, mfano waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu au rais wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama inasikiliza kesi hiyo si kwa lengo la kutoa hukumu moja kwa moja, bali ni fursa kwa waendesha mashtaka kuwasilisha ushahidi wao. Kony anawakilishwa na wakili wa utetezi, lakini kwa mujibu wa sheria hawezi kuhukumiwa bila kuwepo mahakamani. Uganda yenyewe itafuatilia kwa karibu. Waathirika na manusura wengi wanasema hata kama Kony hajakamatwa, hatua hii inaleta matumaini ya haki baada ya mateso makubwa. Stella Angel Lanam ni mkurugenzi wa shirika la War Victims and Children Networking Initiative mjini Gulu na anaamini huu ni mwanzo mzuri.
If you comparing what the northern people,
Ukilinganisha kile watu wa kaskazini mwa Uganda wamepitia kwa miaka hii yote, najua hata Kony hawezi kufidia yote, hata serikali ya nchi pia haiwezi. Nilikuwa na umri wa miaka 10 tu na niliteseka kwa miaka 9. Je, serikali au Kony watanirudishia jinsi nilivyokuwa? Hapana, lakini angalau nitapata haki.
but at least I will get justice.
Joseph Kony alikulia katika familia ya Kikatoliki kaskazini mwa Uganda na baadaye akajitangaza kuwa kiongozi wa kidini aliyeitwa na Roho Mtakatifu kupigana na serikali ya Rais Yoweri Museveni, lakini harakati zake ziligeuka kuwa hofu. LRA ilihusishwa na mashambulizi ya kuvizia vijijini, utekaji wa watoto na ukatili wa kukata viungo. Serikali ya Uganda iliwalazimisha mamia kwa maelfu ya watu kuishi kwenye kambi za wakimbizi wa ndani, hatua iliyoongeza mateso ya raia bila kuondoa tishio la waasi. Marekani ilijaribu kumtafuta Kony mwaka 2011 kwa kutuma wanajeshi kusaidia jeshi la Umoja wa Afrika na baadaye kutoa zawadi ya hadi dola milioni 5 kwa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwake. Hata hivyo, Kony amebaki kuwa mtoro hadi leo, akisemekana kujificha mpakani mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati na Darfur kusini mwa Sudan. Kony alipata umaarufu wa kimataifa katika mwaka 2012 kupitia video ya mtandaoni Kony 2012 iliyotazamwa zaidi ya mara milioni 100. Ingawa kampeni hiyo ilififia haraka, ilirejesha tena mjadala kuhusu kuwashirikisha vijana na mitandao ya kijamii kwenye mapambano ya haki za binadamu.
Na kwa taarifa hiyo ya Thelma Mwadzaya ndiyo tumekamilisha mkusanyiko wa ripoti zetu kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi. Hii ni DW Bonn.
Asante sana Zainab Aziz kwa uelekezi mzuri na vilevile Josephat Charo kwa kuweza kutusomea taarifa ya habari.
Basi muda huu basi inachukua fursa nzuri ya kuelekeza kwenye kiziba mkonga cha siku ya leo.
Kutokana na kuwasikia wanawake wengine wakizungumzia mchakato mzima wa uzazi.
Kwenye kiziba mkonga cha sasa, sio mara zote mwanamke anapolalamika au kulaumu huwa anataka solution. Most of the time, msikilizaji, anataka attention tu. Usipoijua hii koda utalaumiwa na kulalamika kila wakati, na watakulalamikia kila siku. Usijue shida iko wapi, inabidi uweze kuwaelewa. Sio mara zote mwanamke anapolalamika au kulaumu huwa anataka solution. No. Most of the time anataka attention tu. Usipoijua hii code utalaumiwa na kulalamikiwa kila siku, na usijue shida iko wapi. Na ndio maana unapomwona ambaye ndoa imemshinda, ambaye wametengana au kuachana, usimcheke, muombee, mtie moyo. Kama una cha kujifunza kwake kichukue. Na kuhakikishia, sio wote walitarajia kufika hapo. Adui yuko kazini mchana na usiku. Ndoa na familia vinawindwa kuliko chochote kile duniani. Maana hujui ya kwako itamalizika vipi. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.